Yes, tumetazama uwanja wa pili siku ya leo, uwanja wa Nyayo Stadium ambao ni uwanja maarufu uliopo hapa Kenya. Umaarufu wake mkubwa nimekuambia ni kwa sababu upo katikati ya mji, ni rahisi sana kwa Wakenya kufika hapa jijini Nairobi na kuingia katika uwanja huu mzuri kabisa. Nilikupa historia yake huko nyuma, nini kilitokea mpaka kuitwa uwanja wa Nyayo na vitu vingine vingi, ikiwemo kuingiza mashabiki takriban 30,000. Umetoka kufahamu hili, utafahamu juu ya mengine mazuri yanayokuja. Tumetazama Tanzania, tumetazama Kenya na sasa next ni Uganda. Naitwa Irene Kilango kutoka Bongo TZFM. Nilikuwa na Kelly nyuma ya kamera, amedirect, ameshoot, vitu vyote vimekwenda sawa. Asante sana Joshua Anton uliyeko hapo na kuhariri kila kitu ambacho kilikwenda pamoja hapa Nairobi. Karibu sana kwenye uwanja wa Nyayo ulioko hapa mjini kabisa katikati ya jiji la Nairobi. Uwanja huu unasifika kwa sababu ni uwanja ambao unafikika kwa urahisi sana. Ukiwa Nairobi huwezi basi kuacha kupita hapa Nyayo kuja kutazama mechi ya Gor Mahia ambao pia wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani ama FC Leopard. Mashabiki wengi wa Kenya wamekuwa wakiupenda sana uwanja huu kwa sababu hiyo kubwa sana. Kwa Tanzania sasa hivi tunauona uwanja wa KMC ulioko pale Mwenge, Dar es Salaam, Kinondoni kabisa, wanaita pahali pa watoto wa mjini. Nikuambie tu pale pamekuwa pakipendwa sana na unaona sasa hivi Simba yuko pale, Yanga yuko pale, KMC yuko pale, basi ndi kama ambavyo nauzungumzia uwanja huu wa Nyayo. Kikubwa katika uwanja huu ni uwanja mzuri sana na ulifungiwa kwa sababu moja tu, yani pitch maridhawa, stadium maridhawa, viti mahali pa kukalia mashabiki maridhawa, sehemu moja tu ambayo ilisababisha uwanja huu uwe banned na CAF na ni sehemu ya taa. Yani uwanja huu ni kama uwanja wa Uhuru ukitazama hata namna ambavyo walijenga matekcha wa kipindi hicho. Ni uwanja ambao unafanana 100% na uwanja wa Uhuru kuanzia jukwaa kuu, lakini pia majukwaa ya mashabiki. Ni uwanja ambao 100% unafanana na uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi kwa Tanzania. Na unafahamu hata wewe binafsi kwamba uwanja wa Uhuru hauna taa, na ilikuwa ni hivyo hapa Nyayo Stadium, uwanja ambao pia una historia ya rais wa pili wa Kenya, ambapo uwanja huu ulipewa jina la Nyayo kwa sababu binafsi yake baada ya kufariki kwa hayati Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, alisema atafuata nyayo za mwanzilishi ama mtu aliyeleta uhuru katika nchi hii Jomo Kenyatta. Nikwambie tu ndo jina Nyayo likakuwa hapo na mpaka sasa. Basi nikwambie uwanja huu ukapewa jina la Nyayo. Taa hizi zimewekwa tayari na sasa tunakwenda kushuhudia AFCON 2024 ikichezwa hapa Agost 2025 mwaka huu, Kenya, Tanzania na Uganda. Na ripota wako Irene Kilango nitakuwa hapa, nitakuhabarisha zaidi sana juu ya uwanja huu kuanzia 30,000 mashabiki ambao wanaweza kuketi hapa kutazama michezo mbalimbali ambayo itarindima katika uwanja huu. Naitwa Irene Kilango, yupo Kelly hapa atakuhabarisha na kukuonyesha kile ambacho uwanja huu kinaweza kubeba. Nyasi bwana hapa ipo. Nyasi? Tunapozungumza kuhusu nyasi hapa bwana, nyasi ipo. Yaani kitu nzuri kabisa, lakini pia goli kama ambavyo unaliona ni mpya kabisa hii. Yaani hii ni mpya. Mtazamaji wa Bongo TZFM, nipo katika goli hili ama neti hii. Yes, ni mpya, ni mpya kabisa. Haya ni marekebisho ambayo yanafanywa kwa ajili ya kusubiri August ama Agosti 2025. Wewe ni nani unakosa kutembelea Kenya, Tanzania na Uganda kwa ajili ya kutazama michuano hii? Kuzuri mno. Ciao. Natoka kuingia uwanjani, wakiangalia kulia na kushoto, wanakutana na shangwe la mashabiki wao. Na hapa sasa ni kama nilivyokuambia Gor Mahia, lakini pia FC Leopard wanapenda sana kutumia uwanja huu kama uwanja wao nyumbani, lakini hivi sasa unaandaliwa kwa ajili ya CHAN 2024 ambayo inafanyika hapa Agosti 2025. Kikubwa zaidi katika uwanja huu kama nilivyokuambia, sehemu mbalimbali ziko tayari kabisa. Kilikuwa kimebakia kitu kimoja tu ambacho ni taa za uwanja huu ambazo tayari zimewekwa. Minara minne imeshasimamishwa tayari kwa ajili ya kuweza kumulika katika mechi za usiku hapa Agosti 2025, Kenya na uwanja wa Nyayo.